Mwaka huu Die Hart 2 Die Hart imetoka, lakini tukumbuke hii ni namba 2. Namba 1 ilitoka mwaka 2018, 19, 20 katika miaka hiyo, nimesahau kidogo. Ya kwanza tuliona namna gani Kevin Hart anapambana ili aje kuja kuwa stuntman wa action movie mkubwa sana. Namba 2 tunaona tayari amefanikiwa Kevin Hart. Sasa hivi amekuwa ni mwigizaji mkubwa ambaye anajulikana duniani. Sasa hivi mission yake kubwa ni kuigiza movie ambazo hazihitaji mambo ya editing nyingi, haswa matumizi ya green screen. Anahitaji kuwa stuntman au action actor ambaye atakuwa anafanya maigizo ambayo yanatokea from nowhere. Mfano, producer na director wake wanakaa wanampa script ya action movie itakavyokuwa, lakini anatamani mapigano yatokee ghafla akiwa na uhalisia zaidi. Anaamini hili litamsaidia kuhakikisha movie zake kuwa bora na zitauzwa zaidi. Lakini katika harakati za kuhakikisha hili linatokea, ana adui mkubwa ambaye alishawahi kukutana naye kipindi hiko cha nyuma 209. Leo hii anataka kulipiza kisasi akishirikiana na baadhi ya watu kadhaa. Humo kuna mtu pia baadaye anajaribu kuchukua uhusika wake. Lengo kubwa ni kumshusha chini Kevin Hart. Haya ni yote ambayo alishawahi kufanyaga huko nyuma. Leo hii katika mapambano yake kwa ajili ya kumuondoa huyu ambaye anataka kuchafua jina lake na kuvuruga CV yake, mambo na ndivyo sivyo, wanafanikiwa, lakini mwisho wa movie tunaona kwamba inawezekana Kevin Hart hakufanikiwa, kwani aliyekuwa jela au alifungwa baadaye na maaskari wakiamini kwamba yule ndo alikuwa anachafua jina la Kevin Hart, anapiga kelele anasema, "I am Kevin Hart, come and take me out." So kama hujaangalia Die Hart 2 Die Hart, fanya mpango uangalie. Mimi ni Active Movie Script.